Wakati ule, sasa hivi kwa Mkapa, rais wetu Magufuli aliniita uwanjani pale baada ya hotuba yake, akanambia hivi, acheni kutamba tamba, mje hapa mtambe na ubingwa wa Afrika ndio uwe na haki ya kutamba. Aliniambia kwa utani, yale maneno yanazunguka kwenye ubongo wangu mpaka leo, lakini naiona ndoto hiyo. Tunaangalia mechi za Champions League, tunaangalia Simba inavyocheza, unaiona timu ina dhamira ya kutaka hicho kikombe. Kama unaweza kupata ushindi ugenini dhidi ya Vita Club, kama unaweza kupata sare ugenini dhidi ya Merreikh, ni lazima uone kuna dhamira ya maksudi ya kunyakua ubingwa wa Afrika. Na ndio maana Al Ahly baada ya kipindi kirefu sana wamekuja kupoteza mechi Afrika kwa kufungwa Dar es Salaam na mabingwa wa Tanzania, mabingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na ya Kati. Narudia, Simba ndiyo champion of all time wa East and Central Africa, sio Tanzania tu, East and Central, yani nchi 13 za Afrika Mashariki, bingwa wa kihistoria ni Simba. So dhamira yetu ni kufanya zaidi ya kile ambacho watu wanakifikiria. Dhamira yetu ni zaidi ya kufanya kile ambacho club imeweka kama target. Tumeweka semi final, lakini tuna dhamira ya mbali kuliko mnavyofikiria, na mnaona juhudi zilizofanyika. Jana kuna mtu mmoja aliniuliza, huyu Barbara ameenda huku Morocco kufanya nini? Kwani huu ni mkutano wa mashirikisho, mkutano wa club za mpira? Yeye kiongozi wa TFF. Na kuna Mswahili mmoja nimeona kaandika makala ndefu akisema ameenda kupiga piga picha tu, ameenda kujionyesha. Unafanya wivu mpaka na mtoto wa kike. Swahili sisi tuna matatizo makubwa. Wivu unamfanyia mtoto wa kike kapiga picha na ETTOO. Unaona wivu, yani unajisikia kama vile unatamani ukae wewe pale na kihandbag chako, sio? Yani unaona wivu, yani Barbara kukaa pale na handbag yake kapiga na Infantino, kapiga sio na rais wa CAF, kapiga na ETTOO. Yani wewe unaona ukae wewe unatamani pale Barbara wewe yupo ukae wewe na kihandbag hivi umepiga picha, sio? Inakuuma. Tunakwenda kutengeneza mikakati ya klabu kubwa. Klabu hii inataka kuwa kubwa na ishafika level hiyo. Lazima uende katika summit kubwa kubwa, ukutane na watu wenzio wakubwa, mpange mikakati ya pamoja, ufanye lobbying. Mpira ni lobbying. Lobbying sio dhambi. Kufanya lobbying katika maisha ili jambo lifanikiwe sio dhambi, na ndio maana kuna malobbyist wakubwa, na mimi moja ya taaluma yangu ni hiyo. Mimi kulobi ta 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 ta, kupenya, kuingia, kutoka, jambo liende. Nimekaa shuleni kusomeshwa. Barbara ana uwezo huo, anajua, amesomeshwa, anakwenda kule kutengeneza Simba kubwa ya baadaye. Unapokutana na Infantino kuna mambo makubwa ya mpira unaongea. Unapokutana na ETTOO, unapokutana kuna mambo yanakupa. Wewe unapaa unaandika tu. Kwenda kupiga piga picha, wewe unaona dhambi. Yaani unataka wewe ndo tukuvalishe kigauni pale ukae na kihandbag kabisa, mwanamume unaandika kabisa hivyo. Unapeleka kwenye social media. Guys, how serious we are. Unamuonea wivu hata mtoto wa kike. Maana afadhali ningekuambia ungenionea wivu. Hata mtoto wa kike halokuzidi kila kitu. CEO wa club kubwa. Guys, sisi tunakwenda kwa next level. Na sasa hivi in fact katika Afrika Mashariki sisi tuko you above the level yenyewe. Yes. Sisi tuko kubwa sana. Simba ni kila siku narudia ni lidude fulani hivi. Kubwa. Kubwa sana. Ndio maana watu wanatafuta furaha za muda mfupi. Sisi tuna furaha tunaijenga ya miaka. Juzi nilimsikia yule kipa wa Prisons anasema 45 minutes Simba wamekuja hivi, yani unaombea mpira uishe ili utimize lengo lako kucheza mechi bila kufungwa na Simba.
Lakini tulishindwa. Anaulizwa kwa nini, anasema Simba ni klabu kubwa, ni klabu bora Afrika. Simba ni klabu kubwa, klabu bora Afrika. Kuwazuia wale wanaume dakika zile huwezi. Ta, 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 ta. Lile goli niliweka Instagram, ile setup haijafanywa na timu yote. Nilitoa 1 million T shillings. Atokee binadamu aje na goli lililofanywa setup kama ile kwenye mechi ya Premier League msimu huu. Naweka 1 million na nyinyi nawapa hiyo. Quiz, kanitafutieni kuda dadeki. Kwanza bado dakika zile timu yoyote dakika zile inatafuta goli la kusawazisha ingeamua kupiga mitungi mbele, kulazimisha. Sisi tumebaki na philosophy yetu. Dakika za nyongeza klabu inabaki na philosophy yake. Ta ta. Huoni sisi tuko wakubwa kiasi gani? Guys, sisi mnaangalia mpira. Zikibaki dakika za mwisho goli la kusawazisha linatafutwaje nchi hii? Rusha, kimbiza wewe, pita. Hakuna, bado ta, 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 mpaka chuma kimeingia. Alafu mtu unakaa unasema baba kenda anapiga picha, mimi naona tabu. Kudadadeki. Unamuonea wivu Barbara. Hawa watu wetu wa wapi hawa ya Arabi Stara? Hata Barbara unamuonea wivu. Hawa wase tukupeleke, utakubali wewe kuvaa handbag? Kaka na ETTOO pale, utakubali? Kama ni wahadha, salamu alaikum, kama kuna maswali. Lakini nirudie, washabiki wetu msijisikie unyonge. Tuko pamoja na tutafanya jitihada za kuhakikisha kwamba mnarudi kushangilia mabingwa wenu wa nchi. Yes, brother.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.